Rutaman kapewa mtihani mzito wa kifikra, maana hajui ni kipi ambacho Violet anahitaji kutendewa ili yawe malipo yake. Lakini mimi bana nimetuliza akili, nimepredict kwamba huenda Violet anampenda Rutaman na anataka ampe zawadi itakayosababisha kuvunjika ama kuvunja amri ya sita. Sasa itakuwaje endapo kama Latifa akagundua kuwa Violet anampenda Rutaman? Na kumbuka Latifa ana wivu mzito kiasi ambacho kama atajua Violet anampenda Rutaman, basi ugomvi mzito unaweza tokea, au kama si hivyo Latifa anaweza kumtafutia kosa jingine Rutaman ili aweze kupelekwa jela kwa kiburi cha pesa za mama yake. By the way, mama Rutaman naona kama amefanya kosa kutosema ukweli mbele ya mama Kawina kwamba Rutaman anatarajiwa kuitwa baba kijacho, maana kwa kumwambia ukweli, hajamwambia ukweli juu ya mimba ambayo amempatia nani? Latifa. Nadhani laiti angeyasema hayo mapema, basi jaribu zito ambalo Rutaman anaenda kulipata kwa sasa kupitia Violet lisingetokea. Hivyo kwenye next episode huenda Rutaman pamoja na mama wakajutia kile ambacho walitaka kukifanya kama siri. By the way, hatujui itakuwaje, ila series inazidi kunoga. Well, karibu Kibox Media, na hiyo ni prediction review yetu ya kwanza. Prediction review yetu ya pili ni kwamba tumemwona nesi wetu akiwa anaingia maliwatoni tayari kwa kuivunja amri ya sita, na Kawina kwa bahati mbaya Kawina katumia uongo mkuu ili kumtafuna kondoo bila kujali ugumu wa mifupa. Je, unafikiri akimpatia mimba Kawina atakubali kuwa naye au atamuacha? Licha ya hilo, nesi huyu alimshauri Latifa asitoe ujauzito. Je, yeye kama atapata huo ujauzito atatoa au vipi? Maana Kawina hawezi kukubali kabisa kuwa na mimba tatu mfululizo, japo mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu kumeza. Prediction review ya tatu, tumeiona roho mbaya ya mama Kawina ikimtaka Rutaman aondoke pale nyumbani, ila kwa busara za Violet Rutaman kaweza kubaki. Sasa swali linakuja, kubakia kwa Rutaman hapo nyumbani, je, mama Kawina atakuwa tayari Rutaman kubakia hapo nyumbani ama atamfukuza tena? Na je, atamfukuza kwa njia gani? Kama siyo kumwandalia kisa chochote kile ambacho kitamfanya aondoke. Anyway, karibu Kibox Media, na leo kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode. Bila kusahau nitakuchombeza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakujuza. Pia unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Kicheche mjini YouTube ili usipitwe na uhondo mnono wa review ambayo mnakupatia. Sofa maneno mengi huvunja mfupa. Naitwa Timothy Fimbo. Sasa vuta pumzi kisha twende kazi. Prediction ya nne, kama ikitokea Violet akamtunuku Rutaman ufalme wa dhahabu na akampa mimba, basi Rutaman anaenda kuwa baba wa wake wawili au watatu. Na yule watatu ni huyu ambaye dada mara nyingi ambaye alionekana kwa hospitali akiwa na Amini Latifa, na muda huo Latifa alionyesha hisia kwamba huenda labda ile mimba ni ya Rutaman. Sasa hatujui itakuwaje, kama ni kweli au vipi, basi mambo yatakuja kuwekwa hadharani punde sio punde. So tujiandae kwa lolote kwenye next episode. And in fact nimependa moyo wa Violet kuonesha upendo mkubwa kwa Rutaman kwa kumthamini na kumjali kwa kumwona kama ni mtu ndani ya familia kwa kutombagua, maana kuna walinzi wapo kwenye nyumba za matajiri wanatengwa sana na kukosa msaada kwenye shida. Kiukweli pia nimependa Rutaman kuwa huru, na moja kati ya mambo ambayo niliangoja kwa hamu sana ni hili jambo. Ila sasa kutoka kwake bana kumekuja na zawadi kutoka kwa Violet. Ngoja tuisubiri ni zawadi gani hiyo ili tuweze kuenjoy kwa pamoja. Maana bwana hapa anaweza kwenda kutunukiwa dhahabu. Binafsi sijapenda roho mbaya ambayo Mama Kawina anayo kwa kuonesha kuto kumthamini Rutaman kwa kumtaka afie jela. Mfano pale kwenye gari alimwambia afande afanye juu chini Rutaman afie jela kwa kusingiziwa kesi hiyo, lakini kitendo hiki bwana mimi kimeniuma sana. Jambo la pili, sijapenda jinsi ambavyo nesi wetu kashindwa kutumia akili nyepesi katika kujizuia kuingia kwenye mtego wa kuivunja amri ya sita. Mimi nilidhani kwa kuwa amesoma na elimu basi ataitumia vyema elimu yake kuweza kumtibu Kawina kwa kumpatia ushauri, lakini sasa imekuwaje bana? Haya mambo bwana, damu ni nzito kuliko maji. So mambo yameenda kuishia maliwatoni, hatujui ni kipi ambacho kinakuja, lakini kama atampatia mimba kama nilivyokuambia awali, hawezi kukubali hiyo mimba iwe ya kwake. Finally, naomba niambie series hii imekufanya upende mambo gani na yapi hujayapenda? Nijuze hapo chini kwenye comment section, mimi nita like ama kujibu swali panapobidi. Cha kuzingatia ni ku comment kitu ambacho kinaweza kileta manufaa ama kikasomwa vizuri na watazamaji wengine pasipo kutumia matumizi mabaya ya lugha. Kumbuka comments ambazo hazina lugha nzuri, I mean lugha nzuri, mimi huwa nazifuta mapema ili kuepusha migogoro ya hapa na pale. So karibu Kibox Media, see you until the next time nitakapokuja hapa kukupatia updates juu ya kile ambacho kitakwenda ku happen kwenye next episode punde tu itakapoweza kutoka. Salia nami Timothy Fimbo, basi muda mwingine unaweza ukawa nafasi nzuri ama unaweza ukawa ni muda mzuri wa mimi na wewe kuweza kujadili mengi zaidi. Chao.